Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Salamu alaikum. Hali vipi? Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa kukutana na nyinyi ndugu zangu. Ni muda mrefu sana sijafika nyumbani, na namshukuru Mwenyezi Mungu kanifikisha hai mpaka leo. Nimekuja nimeona na nyinyi pia, kukutana na viongozi wangu mbalimbali katika dini, kutoka katika serikali. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi sina maneno mengi, lakini hasa kuishukuru familia yangu kwa kuhakikisha kila siku inaniweka katika mstari ambao utampendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni vijana na katika ujana nakutana na mambo mengi, lakini familia yangu na management yangu imekuwa nahakikisha kwamba inanirudisha katika mstari unaotakiwa kuwepo, na naamini Mwenyezi Mungu ataniweka mstarini kabisa na kuijalia mwisho mwema inshallah. Na wakati nakuja nyumbani nikasema itakuwa ni aibu sana unaenda nyumbani kwenu eti unafanya show na kuondoka. Haipendezi. Kuna ndugu zangu huku, familia yangu, hata kama hatujazaliwa wote, lakini ni familia yangu, si ndio? Ni Watanzania wenzangu, Wanakigoma wenzangu. Kwa tukasema tunaenda kule tuguse sehemu tofauti tofauti, na moja jambo kuligusa ni hili. Babangu mjomba Mwisho, nashukuru sana kwa ukihangaika usiku na mchana kuhakikisha kama tunafanikisha huku na kule kwenye msikiti pia, kwa tunamalizia. Lakini nitoe wito kwa vijana wenzangu, kwa wasanii wenzangu, watu tofauti tofauti, kutoa sio utajiri, kutoa kuwa na moyo. Na kuna kitu kimoja akasema hapa Shehe mkuu kwamba Mwenyezi Mungu anapokupa riziki hamaanishi ukaifungie ndani, anakufanya wewe kuwa sababu ya wengine kupata. Kwa hiyo ni kama mfereji unakuwa, anakupa wewe ikitegemea kama mto wako utengeneze mifereji kwa watu wengine. Ukijifanya mfereji wako sio mto umefunga, na yeye anafunga riziki atoe, kwa sababu ategemea kesho na kesho kutwa ukipata na mwingine pia apate, kupita yeye apate huyu na huyu na huyu, na vitu vikamilike. Kwa hiyo na mambo yanaanzaga katika kidogo. Kama Mungu akujalia kupata shilingi 500, usishinde kutoa 50 hata 100 kumpa mtu, au kuiwekeza katika sehemu ambayo unajua kabisa itakuleta baraka. Na ukiweza kufanya katika dogo, basi katika kubwa kesho na kesho kutwa utafanikiwa pia. Na mimi na imani yangu inaniambia kabisa, laiti kama tungekuwa ripoti hii tumepata tangia mwanzo, leo tulikuwa tumefika hapa tushamaliza tena na watu ndani wanasoma. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu bado amenipa afya na naamini nitakuwa na uhai mrefu wenye baraka na heri tele, na Mwenyezi Mungu atatusaidia madrasa zetu tazimaliza. Labda itokee tu Mwenyezi Mungu kanichukua, nimetangulia mbele ya haki, na naamini hata nikitangulia familia yangu, uongozi wangu itamaliza. Kila siku nawaambia uongozi wangu, familia yangu kwamba natamani kwenye kusaidia nikiwa na uwezo nisaidie. Wakati nipo, sikumbuki nilikuwa niko nchi gani, niliamka asubuhi nikamtumia message, nikatuma message katika group la management yangu na kwamba uongozi, jamani, wote mpo kwenye group? Wakasema tupo. Ni kwamba mimi naomba sasa hivi katika riziki yangu yote nitakayoingiza 10% itoke ikaende ikasaidie vitu tofauti tofauti. Tena hata nisiulizwe, itoke ikasaidie, lakini isimamiwe vizuri iwafikie watu. Nikawaambia kwamba naongea na akili zangu timamu, sijalazimishwa, sijafusiwa, nimeamka tu moyo wangu nataka kufanya hivyo. Tunapozungumzia 10%, tafsiri yake ni kwamba nikiingiza milioni 100, milioni 10 yote nikaisaidie. Kwa hiyo vijana wenzangu, Kama vijana lazima tuwe mfano bora, tusiwe mifano ya kukaa kulalamikia watu, kulalamikia viongozi wetu, kulalamikia maisha yetu, kulalamikia familia zetu. Sisi kama sisi lazima tuwe mfano wa kwanza kuonesha kama je, tunataka watu waishi namna gani. Na mimi nashukuru sana mmenipokea. Mapokezi yaliyofanyika jana pale railway pale kituoni hayajawahi kutokea tangia historia hii nchi, hayajawahi. Mimi pia sijui kukutana na mapokezi yale, ina maana ni baraka kubwa kubwa sana, na katika baraka hizo namwomba Mwenyezi Mungu zisinivimbishe kichwa nikajiona labda mimi ni mtu special sana kuliko mtu yoyote. Naomba Mwenyezi Mungu anibariki, anipe akili timamu, ufahamu wa kuweza kumtambua kila mtu na kumthamini kila mtu aliye nacho na asiyekuwa nacho. Hii maneno yangu ni watu machache, lakini nawaahidi kabisa, na nafikiri ujenzi kuwa unaendelea, tunaendelea. Mwenyezi Mungu atatubariki, tutamaliza salama. Kesho na kesho kutwa naamini pia wanangu watakuja pia, pengine watasoma hapa, kwa sababu natafuta makazi sasa hivi ya Kigoma, nina nyumba yangu huku huku, nikija nafika nyumbani. Asante sana.
Naam, sasa hapa ndio itakuwa ndio mwisho wa shughuli zetu, lakini kabla hamjaondoka lazima tupate dua. Kabla mgeni wetu hajaondoka lazima tupate dua. Shehe wetu wa mkoa, tafadhali tunakuomba utuendeshee dua ya pamoja, tuendeshee dua ya pamoja na sisi wote tuitikie kwa pamoja. Shehe karibu. Shehe karibu. Mzee Kambiro yuko pale.
Alhaji Mzee Kambiro njoo usome dua. Alhaji Sheikh Kambiro, tufanyie dua, lakini kabla ya dua yako changilia hii ratiba kidogo. Kuna watu wachache hivi waje angalau watoe salamu. Kwanza Mpogoro sijui yupo, baba yake Diamond yuko wapi? Aje atoe salamu hapa kidogo, alafu mjomba wake ametaja hapa, njoo utoe salamu mara mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila kubwa nawaombeni sisi kama Waislamu wanaosiokuwa Waislamu, neno kubwa kwa kijana wetu ni kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amjalie, na si yeye tu peke yake. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa management yote ya WCB, akina Bwana Fela, bwana ndugu yangu hapo Bobtale na wengine wote kwa namna ambavyo wanavyomuongoza kijana wetu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu namna ambavyo anamsimamia kijana wetu. Mimi sina mengi, kama alivyoahidi, tutaendelea kumkumbusha na ninamwamini sana kijana wetu itakamilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Haya, karibu Bwana Shamsi. Yuko ashaondoka? Hayupo. Haya basi, nadhani Bi Aisha njoo tuwe salamu huko kwenye timu hii.
Assalamu alaikum. Sema tu tunashukuru kwa niaba ya familia ya Mama Nasibu, tunashukuru tumepokelewa vizuri, tuko nyumbani, tuwe pamoja na tuendelee kumsapoti Nasibu Abdul kwa mambo yote ambayo anayafanya mazuri, tumpe sapoti. Sisi wote ni wana Kigoma na imesababisha watu wengi kuwarudisha nyumbani kwa kauli yake. Tumpe nguvu, tuendelee kumsapoti na sio leo mpaka kesho, na kesho watu wote tukijaliwa salama tukutane vijana kule, wa vijana kwenye shughuli yake wote, mmiminike kwa wingi kule kwenye sehemu zenu. Natakia kila la heri. Asante sana Shehe wa Mkoa.
Fatiha.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.